Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo watu wa field tumekanyaga kwenye ardhi ya kijiji cha Nalunyu kinachopatikana kwenye kata ya Kiwalala, halmashauri ya Mtama katika mkoa wa Lindi. Na tumekuja hapa mara baada ya kupata taarifa ya tukio la ajali ambayo imetokea usiku wa tarehe 6 kuamkia tarehe 7, na ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watatu. Kwa maana gari hiyo limegonga nyumba, na kwa sababu ilikuwa usiku, baba na mama walikuwa wamelala na familia yao, lakini baba na fariki dunia mara baada ya kugongwa na gari hiyo ambayo ilielekea moja kwa moja kwenye nyumba hiyo. Faida Online TV, watu wa field, pasi na hiana pasipo na bughudha, amefika moja kwa moja katika kijiji hiki na kuripoti taarifa hii. Inatoka Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa jina naitwa Miraji Mzungu, ni mkazi wa kijiji Nalunyu. Hii ajali imetokea saa 11 kasoro alfajiri. Hii ajali mimi ni mwenyeji tu hapa pa mtaani kwa sababu niko jirani na huyu ndugu marehemu. Ni ndugu yangu sana. Kwa jina anaitwa Ismaili Selemani Leopoto na mkewe jina lake Ziada. Siku imetokea tukio hilo alfajiri. Mimi mwenyewe nilipokuja kusikia kipigo huko kwa mara ya kwanza kabisa, nikasikia pu, nikasikia tena pu, nikaamka. Kitu gani huko nje? Nilipokuja kutokea nakuta kuna vumbi hapa nyumbani kwa ndugu yangu. Nilipokuja kukimbilia kweli, kakuta kweli ajali imetokea. Gari imegonga nyumba. Humo ndani kuna huyo Ismaili na mkewe na mtoto wake na watoto wake wawili. Basi pale katika kupiga kelele majirani wakasogea, tukaendelea kusaidia hapa ili kuweza kuwachomoa pale chini ya uvungu wa gari. Kwa hiyo ni kweli ajali imetokea. Hapo ndani kulikuwepo na kuku, kuliwepo na vyakula, kuliwepo na pikipiki, kuliwepo na vitu vingine ambavyo hapo ndani vilikuwepo. Na hivyo vimeharibika kutokana na mazingira ya spidi ile ya gari kata kuja kuipiga hii nyumba.
Watoto wamesalimika vipi?
Watoto huyu mdogo ambao walilala naye kitanda kimoja, baada sisi kufika asubuhi ile baada ya ajali tukasikia uvunguni mwa gari mule kwamba mtoto analia. Tulipokuja kufukua fukua tukawahi kumtoa yule mtoto akiwa amechubuka chubuka tu, lakini baba na mama wamefariki pale pale.
Huyu mtoto alikuwa amelala naye?
Walilala naye. Huyu mtoto mwingine alilala chumba cha pili ambacho kwamba kule gari haikuwahi kusukuma sababu ilikuwa tu imesukuma ukuta. Kwa yule wa pili kule hakupata majeraha yoyote.
Walikuwa wanafanya shughuli gani?
Ni wakulima tu.
Mimi naitwa Hamisi Mohamed Salum Ngaola, mkazi wa Nalunyu. Kwenye gari amefariki dereva. Wote wamezikwa kwa wakati mmoja. Huyo amezikwa saa 10 hapa na mwingine amezikwa saa 10 kijiji kingine, lakini kwa wakati mmoja.
Gari ni kampuni gani, ilikuwa inatokea wapi?
ZUFAA ilikuwa inatokea Dar es Salaam.
Na inaelekea wapi?
Inaelekea nani Mauta.
Mkazi wa Kiwalala, naitwa Luna na Mwaka.
Sawa, hebu tuambie tukio lilipata ukiwa wapi?
Tukio nilipata nikiwa nyumbani nimelala. Nikaamshwa na majirani. Kuna taarifa ya matatizo huku barabarani, karibu na saluni kwako pale kazini kwako. Leopoto na mkewe amefariki kwa ajali ya gari. Kwa kweli baada ya kuambiwa taarifa hiyo, pale pale nilishiwa nguvu na kuanza kulia, kutafuta nguo kuweka begani na kutoka nje. Nimelia mpaka eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio nikakuta watu wamejaa sana. Pale nizidi kuishiwa nguvu mpaka kusogea eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio kweli nikaona ajali ya gari. Gari limesimama hapa na nyumba yenyewe kwa kweli imebomolewa, yaani kuna alama tu ya nyumba kama mnavyoona.
Kwa ulivyoona gari kwa limeingia ndani ya nyumba kabisa.
Gari limeingia kabisa ndani ya nyumba hadi limepitiliza, yaani lipo katikati huku ambako hakuna nyumba na huku kuna nyumba, limekaa kabisa katikati. Na pale pale ndio hapo inaonekana ukichungulia hivi unaona miguu ya binadamu. Ehe, na vipande yani na matofali matofali kama hivyo yameharibika haribika, vipande pande vya godoro ikawa vinaonekana. Na gari yenyewe yote kwa mbele imeharibika kabisa. Ila kwa pembeni huku iko tu kawaida.
Dereva alifia nje ama alifia pale pale?
Dereva alifia pale pale kwenye gari kwa sababu katika wanatoka kule kwenye ajali kule, maana ni mbali kidogo hivi. Kutoka kule mikatakata baadhi ya miti, minazi mpaka kufika hapa. Kwa hiyo kuna lile gogo ambalo lilikandamiza dereva kwa mbele hivi. Yaani amefia pale pale na amechomolewa pale pale ndani ya gari. Na ile gogo mpaka sasa hivi ni lile pale lipo ambalo lilikuwa limekandamiza kwa mbele dereva na ambapo limevunja kabisa kioo. Kwa hiyo yule dereva alikuwa amefia pale pale.
Mimi naitwa Uwesu Saleh na Mkoko maarufu. Ni mkazi wa Kiwalala hapa maeneo Nalunyu hapo katikati ya mji hapo. Humo ndani kulikuwa na watu wanne. Baba na mkewe pamoja na watoto wawili. Kwa hiyo hilo tukio la kusikitisha sana.
Kwa hiyo watoto wamesalimika.
Watoto wawili wazima ni kabisa. Ni swala la kusikitisha sana kwa sababu hiyo hali imetokea alfajiri, tumelala tunasikia tu kelele huko, tunakuja tunakuta tatizo. Umeelewa? Na mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye mipango siku zote, afu unaamka asubuhi from nowhere unaambia ashafariki. Ni shida kweli.
Poleni sana.
Haina shida.
Asante. Kwa jina naitwa Daudi Namteka, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nalunyu.
Hapa uhai wa wananchi wangu wa kijiji cha Nalunyu ni watu wawili, kati ya mke na mwanaume. Alafu pili tukaona kwamba ni dereva naye pia alionekana kwamba naye amekufa vile vile. Ni maana ni watu watatu ambao wamekufa na mtoto mmoja maana yuko hai. Tulimpata uvunguni wa gari.
Sawa, tumeona gari imetokea mbali, imegonga miti kama mitatu hivi mpaka kugonga nyumba nyingine hii na kuja kugonga hii nyumba ambayo imesababisha kifo. Nadhani mnavyohisi chanzo cha ajali hii?
Chanzo cha ajali naona kwamba ni dereva kama ni alikuwa amelala. Baada ya kutoka kule kweli uligongwa mti, baada ya kugongwa mti maana ile gari tuliona kwamba ilikuwa inaelekea kwenye nyumba zile ambazo za karibu. Lakini baada ya kugongwa mti ile gari maana yake ilikuja ikawa kama imeyumba, alafu ikawa sasa imeendelea kuja huku. Kwa hiyo chanzo kikubwa maana yake ni dereva alikuwa amelala usingizi. Imepitia kwanza, cha kwanza imegonga mti, cha pili ukagonga mnazi, la tatu kagonga nyumba, la nne ikagonga nyumba nyingine ambao walikuwa wamelala watu pamoja mke na mume ambao ndio wamepoteza maisha.
Jeshi la polisi lilifika?
Jeshi la polisi walifika, tulisaidiana nao, tuliwapigia simu, walikuja kwa wakati, na jeshi la zimamoto nao waliwepo, nafikiri tuwepo wote tukasaidiana kuhusu juu ya majukumu haya. Mimi wito wangu ni kwamba kikubwa cha kwanza madereva wanapita hapa wakati wana mwendo kasi. La pili nikitaka serikali kuu ije kwamba kuongeza matuta, kuona kwamba inavyofika hapa gari basi ionekane inakuwa inatembea katika hali ya kawaida.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari hii inasikitisha na tayari waliofariki dunia wamepumzishwa katika nyumba zao za milele. Faida Online TV tumefika hapa na kukamilisha kile ambacho kimetufanya tufikie hapa, lakini napata taarifa kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Lindi walifika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimetokea. Mpaka kufikia hapa mimi nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.